Bunge leo pia limeelezwa kuwa Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi zitakazoanza matibabu mapya ya uhariri wa seli hai ya ubadilishaji wa vinasaba, lengo likiwa ni kukabiliana na ugonjwa wa selimundu. Hayo yameelezwa mapema leo na wakati serikali ikijibu maswali ya mbunge wa jimbo la Kawe, Mchungaji Josephat Gwajima.
Mheshimiwa Spika, mara tu teknolojia hii ya CRISPR-Cas9 technology itapoanza kutumika rasmi duniani kote kama tiba, sisi tutakuwa miongoni mwa nchi za kwanza kupokea, kwani toka mwaka 2022 tumeanza kufanya matayarisho ya wataalam na teknolojia. Mheshimiwa Spika, kwa sasa nchini kwetu tiba hii tunatoa kwa kufanya upandikizaji wa uloto na huduma hii ambayo inafanyika katika ya hospitali ya Benjamin Mkapa.
Kwa kuwa genome editing by CRISPR Cas9 technology ni matibabu ambayo yanahusu kuedit jini ya mtu, kwa maana kwamba mtu anaingia kutibiwa alafu anaiedit jini ya mtu kuingia kwenye DNA. Je, pamoja na kwamba umeanza matayarisho, unatuhakikishiaje kwamba mtu haingii kwenye matibabu halafu akaeditiwa vitu vingine ambavyo ni utu wa mtu, matokeo yake procedure ikatoka na mtu wa pili badala ya mtu aliyeingia? Swali la pili, serikali inajiandaaje kuleta mswada bungeni ili kuwe na sheria maalum zinazoongoza watu wanaoingia kwenye kufanyiwa genome editing ili kuzuia mtu asieditiwe rangi ya macho, rangi ya nywele, rangi ya ngozi na IQ ya mtu na utu wa mtu?
Lakini nikuambie ni kweli kwamba ni lazima tutunge sheria za kuhakikisha tunawalinda wahuni wasifanye chochote kwa kutumia hii teknolojia. Kwa hiyo imeshaonekana dunia kuna umuhimu wa kanuni na mambo mengi, lakini hii inahusu gene editing. Ukiedit maana yake unasababisha mtu anabeba mwilini kwako na ataambukiza kwa watoto wake, na watoto wake watakuja kuoa watoto wako. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa salama. Kwa hiyo yeyote atakayecheza hata na yeye atapata matatizo.